Let's turn our Bibles to the book of katika kitabu cha Samueli. And Samuel's words went out to all the people of Israel. At the time Israel was at war with the Philistines. The Israelites' army was camped near Ebenezer, and the Philistines were at Aphek. Tuendelee. The Philistines attacked and defeated the army of Israel, killing how many people? Let's continue. After the battle was over, the troops retreated to their camp. And the elders of the Israelites asked, "Why did the Lord allow us to be defeated?" Mbona Mungu? Sikiliza, sikiliza mtumishi wa Mungu. Uko kanisani miaka 6, miaka 8, miaka 7. Why did the Lord allow us to be defeated? Wewe uliza hiyo swali. Mbona Mungu amekubali nishindwe na hiyo ugonjwa? Mbona Mungu amekubali nipoteze huyo mtu? Mbona Mungu? This, after being killed, 4,000 of them wakaretreat na wakaenda kwa drawing table wakasema, "Why did the Lord allow us to be defeated by the Philistines?" Then they said, "Let us bring the ark of the covenant of the Lord from Shiloh. If we carry it into the battle with us, it will save us from our enemies." Kitu ya kwanza wakasema, reason ya kwanza, hatukuwa na sanduku la agano. Twende tuchukue katika kambi ya maadui ili tuwe na wao, ili Mungu asituache. Lakini ilifanyika nini? Tuendelee. So they sent men to Shiloh to bring the ark of the covenant of the Lord of heaven's armies, who is enthroned between the cherubim. Hophni and Phinehas, the sons of Eli, were also there with the ark of the covenant of God. When all the Israelites saw the ark of the covenant of the Lord coming into the camp, their shout of joy was so loud that it made the ground shake. Parataya. Waliona wakapiga kelele mpaka nchi ikatetemeka. What's going on? The Philistine asked. Ni nini imefanyika? What's all the shouting about the Hebrew camp? When they were told it was because the ark of the Lord had arrived, they panicked. Sinasema leo Mungu afanya maadui yako waogope na wastuke. So the gods have come into their camp. They cried, "This is a disaster. We have to never had to face anything like this before. Hatujaiona kitu kama hii. So help, help, who can save us from these mighty gods of Israel?" So they are the same gods who destroyed the Egyptians with plagues when the Israelites was in the wilderness. Endelea. Wakaambiana aje? Fight as never before, Philistines. If you don't, we will become the Hebrew slaves, just as they have been our stand. Stand up like men and fight. Wakawa na kikao. So the Philistines fought desperately. Wakapigana desperately. And Israel was defeated again. Sikiliza. Wako na nini? Tuko pamoja? Walishindwa wakiwa na sanduku la agano, na watu wangapi wakauliwa? Hawakuwa naye. Watu wangapi? 4,000. Wakasema twendeni tulete sanduku la agano ili Mungu akuwe na sisi, alafu twende vitani. Wana wa Philistine wakasema aje, ni nini hiyo? Ebu to fight desperately like never before, maana tukishindwa tutakuwa slaves wa Israeli kama vile walikuwa slaves kwetu. Na wakaenda vitani wakiwa wamebeba nini? Sanduku la agano. Wameshindwa, hawajashindwa? Biblia inasema wakashindwa, wakawa defeated again. The slaughter was a great 30,000 Israelite soldiers died that day. The survivors turned and fled to their tents. 30,000. Yaani Mungu tena amewapatiana kwa mikono ya maadui 26,000 over wale 4. What happened? The ark of God was captured, and Hophni and Phinehas, the two sons of Eli, were killed. Brethren, there's a possibility kushindwa ukiwa kanisani. Ukiabudu tu, ukihubiri tu. Wana wa Israeli walishindwa, wakaenda kuleta sanduku la agano, lakini hawakuelewa. Na ndio Mungu akawapeana tena. Vitu zingine zinakuandama hata ukiombewa hapa. Mtumishi wa Mungu, mimi nimeenda kuombea mtu ambaye, unajua sometimes unakuwa na discourage. Unaenda kuombea mtu, una decree, una declare, unasema as the Lord lives utaishi. Na unaita kufika kwako unaambiwa, "Alo pastor, ameenda. Kwani ulikuja kummaliza?" Kuna watu wanashindwa hata tukiwa na maombi kiasi gani. Reason, they are carrying the ark of the covenant with a little respect. Angalia hapo, the tragedy of losing the ark of the covenant. Hapa walishindwa na sanduku la agano ikabebwa na watu wakauliwa.
Now, hebu tuangalie kuanzia mstari wa 12 nini imefanyika. Uone hatari ya kupoteza Mungu. Ukibeba kiholela holela, hatari ya kupoteza uwepo in the presence of God. Tuangalia. A man from the tribe of Benjamin ran from battlefield and arrived at Shiloh late that same day. He had torn his clothes and put dust on his head to show his grief. Angalia nini imefanyika. Eli was waiting beside the road to hear the news of the battle, for his heart trembled for the safety of the ark of God. Unaona Eli, watu wako vitani, vijana wake, lakini yeye haimsumbui. Kile kinamsumbua ni nini? He was trembling because of the safety of the ark. Yeye anajua tu uwepo ukiondoka, kama tunabeba Mungu, akitolewa tu, we are done. When the messenger arrived and told what happened, an outcry resounded throughout the town. "What is all the noise about?" Eli asked. The messenger rushed over to Eli and told him, who was 98 years. Huyu mzee alikuwa amezeeka kiasi. He said to Eli, "I've just come from the battlefield and I was there this very day. What happened, my son?" Eli demanded. Israel has been defeated. Sikiliza sasa, habari mbaya. Breaking news. One, Israel has been defeated by the Philistine. The messenger replied, the people have been slaughtered. Hiyo ni habari ya ngapi? Ya pili. The people have been slaughtered and your two sons, Hophni and Phinehas, were also killed. Habari ya tatu. Yaani mzee bado tu, yaani hata unaona anaambiwa watu wameshindwa, anasema okay, kuna kitu anataka kusikia. Akaambiwa na watu wengi wameuliwa sana. Akasema aha, aha, continue. Hii hainistui sana. Vijana wako wawili mzazi hata kuambiwa mtoto mmoja amekufa utashikwa, utakuwa utazimia. Lakini huyu anaambiwa and your two sons wameenda, hauna. Akasema hapana, hiyo hata sio shida, endelea. Akaambiwa hivi, and the ark of God has been captured. Biblia inasema and when the messenger mentioned, tuseme wote, when the messenger mentioned what had happened to the ark of God, Eli fell backward from his seat beside the gate. He broke his neck and died, for he was old and overweight. He had been in Israel judge for 40 years. Nini ilimuua Eli? Watu kushindwa? Watu wengi kuuliwa? Watoto wake kuuliwa? Ni nini? Aliposikia sanduku uwepo umeenda chini. Tuendelee. Eli daughter-in-law, the wife of who? Phinehas, was pregnant and near her time of delivery. When she heard that the ark of God has been captured. Si ati unaona ameambiwa aje, hata ameambiwa watu wameshindwa, wameuliwa, mzee yako ameenda na your brother-in-law ndugu ameenda. Hii haijamsumbua. Nini amesikia? When he heard the ark of the covenant had been captured and that her father-in-law, kitu ya kwanza ni ark of the covenant, and husband were dead, she went into labor and gave birth. And akasema aje, she died in childbirth. But before she passed away, the midwives tried to encourage her. Wakamwambia aje, don't be afraid, they said, you have a baby boy. But she did not answer or pay attention. Alisema nini? She named the child Ichabod, which means, where is the glory? For she said, Israel's glory is gone. She named him this because the ark of God has been captured and because her father-in-law and husband were dead. May the Lord help us. Eli na huyu mke wa Phineas walielewa kupoteza Mungu ni nini. Sikiliza wapendwa, alafu tumalize. Najua nimeona watu wengine wanalala. Sijui kama ni kulala ama ni swaga ya kusikiliza. Najua kuna mtu anaweza kuwa na swaga yake ya kusikiliza. Uliza mwingine, unasikilizanga aje mhubiri? Ndio tusikuelewe, ndio tusikushike vibaya. Listen. Je, unajua kuna mtu hata Mungu akimwacha hajui kama ameachwa? Maana hata hakuangi naye tu.
Kuna watu wakiambiwa Roho Mtakatifu hakuna kanisani, hata sense, maana hakuangi naye tu. Wewe umekuwa unakuja tu kanisani for formality and doctrinally. Eli pamoja na the daughter in law walielewa Mungu ni nani kwa wana wa Israeli, the Ark of the Covenant. Eli amekuwa judge for 40 years. Hajaisikia defeat na hajaisikia sanduku la agano imeondoka. Aliposikia maisha yake ilikatishwa, hapo ndiye alikufia. Huyu mama, imagine, kuliko aseme, anaambiwa na wale wakunga, uwe na moyo, jitie moyo maana umepata kijana. Hata kama mzee ameenda, you have a replacement. Hajasema iteni huyu kijana enye nimemzaa Phineas, jina ya baba yake. Hajasema, kama unasikia Wakikuyu wanaitananga mtu na kukaa shosh. Yeah, unasema that's why there are a lot of Mwangis and Miners and kwa sababu wana carry forward jina. I believe even then, hata si Wamasai tunabebanga majina ya kukas kwa watoto wetu. Huyu mama hajapea hiyo jina, hajasema hata muite Eli, alisema iteni yeye Ichabod. Yeye akikufa, akiondoka anasema, hey, fanyeni hivi, nyinyi mtajipanga maana Mungu amewaacha, lakini huyo mtoto ambaye nimezaa iteni yeye Ichabod, iteni yeye utukufu, ameenda, mmeachwa na Mungu, na akakufa. Yaani soro yake haikuwa ni mzee, haikuwa ni mtoto ambaye anazaa na anaacha bila wazazi, haikuwa the father in law, ni utukufu na Mungu ameacha. Unaweza achwa ukiwa kanisani tu. Unaweza achwa usipobeba Mungu na heshima. Anasemanga debe tupu aliachi kuvuma. Tutakuwa hapa kuimbisha, tutakuwa hapa kuongoza ibada, lakini uliachwa. Tutajuaje umeachwa? Wakati ya divining moment yenye niliambia youth, utajua kwamba hauna Mungu. Madereva wanajua ukiingia kwa mteremko kwa gari unaweka free gear. Kama itamaliza mafuta, utajua haina mafuta ukifika mlima. Jaribu kukanyanga, utasema nkai, kwani nilikuwa naenda na nini? Na ile power ya kwanza. Kuna watu wako mteremko kanisani. Utajua huna Mungu ukikuta mlima. Na wengi wamezoea. Wamezoea kuserve bila uwepo. The glory departed. They just serve God casually. Utukufu hauko. Na jana nikaambia vijana, that's why kuna wengine wanaweza tumikia Mungu na dhamira inayopiga kelele. Mungu anakuambia usiongee vibaya, usifanye hii, but still you close your eyes and you continue doing what the spirit, what the conscience, what the ile dhamira ya Mungu inasema achana naye. Mpaka unabaki peke yako. You don't feel the move of the Holy Spirit in the house. No longer. Watu wanalia kanisani, unashangaa huyu analia juu ya nini? Kuna watu waliachwa na hawana tofauti ya kujua kama Mungu wako kama hayuko. Hawaishi, they just survive. I want to conclude this service by giving you an assignment. In the book of First Chronicles 15, from verse 2 all the way to verse 28, utaona nani anastahili kubeba sanduku la agano. Maana Daudi baada ya kuona madhara yametokea, alirudi akaenda kusema, what can I do? What can I do to qualify to be a carrier of the presence? And in those scriptures, when you have time, in verse 1, utaona kwamba Daudi alijua kwamba wale watakaobeba sanduku la agano are holy priest. I don't have time to read the entire book, chapter 15 all the way to verse 28. But verse 1 itakuonyesha kwamba akasema ni makuhani watakatifu. Na nilisema everybody is a priest in his place of work. Ukiwa jikoni kupiga, you are a priest in that place. Ukiwa hapa kuongoza worship, you are a priest in your place of work.
You must be holy. Utakatifu si tafadhali. If you are carrying the Ark of the Covenant, kama unabeba Mungu, utakatifu si tafadhali, is a must. Ukienda from verse 12, utaona ili kubeba sanduku la agano, you had to sanctify yourself. Lazima ujitakase. Mdomo, mawazo, matendo, you must be holy. Ukienda verse 13, utaona ili kubeba sanduku la agano, you must have a lot of seriousness and reverence in it. Lazima ubebe heshima ya kiungu unapobeba Mungu kanisani every day. Wapendwa, nimekuja kujua kuna watu wanaendanga spiritual holiday, midterm ya kiroho. Nakuta Mkristo ni kama ameenda holiday kidogo ndio arudi baadaye. Pale sokoni ni kama sio Mkristo, hako holiday. Pale kwa duka, pale kwa boma, vile una ile vita iko kwa familia, wewe ndio chairlady ya hiyo vita. Uko midterm ya kiroho. You cannot qualify to carry the presence, to carry God if you are such a person. Ukienda verse 15, inasemekana wale wangebeba sanduku la agano ni wale watakaobeba katika mabega. Haikuwa ibebwe na kati ya dongi, na ndio Mungu aliua Uza. Walibeba na kati ya dongi. Hiyo ni kusema nini? You carry the work of God with a lot of weight. Yaani unabeba mzigo wa kazi hii. Wapendwa wa Githongo, mimi nasemanga kama una mzigo ya kazi hii, wewe mwenyewe ni mzigo kabisa. Na tutakubeba tu mwezi mwingine mmoja tutakuangusha. Utuache tubebe ya Mungu, maana hakuna haja utuongezee mzigo ingine. Kama una mzigo ya kazi hii, mtumishi akitangaza tutafanya hii, wewe una hiyo mzigo, wewe mwenyewe ni mzigo. Mimi naona magari yenu imeandikwa mission, ile Land Rover mission, nimeona kanisa ni mission, nimeona bus mission. Wewe kama una mzigo ya mission ya kwenda kutafuta waliopotea, wewe kwanza umepotea. Na kanisa lolote ambaye haliendi kutafuta waliopotea, hiyo kanisa inabidi itafutwe, maana hao wamepotea kwanza. Na ukiona mchungaji ukisema twendeni mission, watu wajae bus, na kuna mshirika hajae enda, haendangi, yeye anastahili kutafutwa, maana yeye kwanza amepotea. Na mtu kama amepotea hawezi tafuta aliyepotea. You must possess the burden to carry God. Si amesema aje kwa Mathayo 11:28, njooni kwangu mliolemewa na mizigo nitawapumzisha, mjifundishe kwangu, nira yangu ni nyepesi. Hiyo ni kusema beba mzigo wangu mwepesi, ni bebe yako nzito. Bwana tusaidie. Kwa mstari wa 16, wale wangebeba sanduku la agano ni wale watabeba kwa furaha. Yes, you serve God with joy. Kwa mstari wa 26, wale watabeba sanduku la agano ni wale watabeba wakiwa na serious sacrifices. Nataka tusome hiyo moja alafu tumalize hii ibada. Alafu turejee pale tulianzia. Hebu weka verse 26. Verse 26 inasemaje? And because God was clearly helping the Levites as they carried the Ark of the Lord's covenant, they sacrificed 7 bulls and 7 rams. Sasa rudi kwa 2 Samuel 6:13. After men who were carrying the Ark of the Lord had gone how many steps? David sacrificed a bull and a fattened calf. Enda ufanye research yako uone umbali ya Obed-Edomu kwa Obed-Edomu na mahali sanduku la agano ilikuwa inapelekwa, around 150 miles, 150,000 miles. Na maandiko inasema after every 6 yards Daudi alichinja.
That's around 4,000 rams. And yani hiyo ilikuwa ni sacrifice ever. Hauwezi beba sanduku la agano, hauwezi beba Mungu unless you forget about yourself and your self-centeredness and about and you sacrificed. Yani ile ambaye una sacrifice mpaka watu wa familia wanakasirika. Ukibeba Mungu mkubwa, tolea sadaka kubwa. Mimi nilipoanza kuokoka nilikuwa na shida kubwa sana ya kutolea Mungu, maana baba yangu hakuelewa. Mimi nimeitolewa mkuki nyumbani na baba. He wanted to kill me. I learned this is too much. I came to give a lot of sacrifice and giving baada ya baba yangu kuaga, ambaye ilibadilisha maisha yangu. I started giving God what anything that comes in my hands. Ili nibebe Mungu, ili nialikwe Meru, ili ualikwe Narok. Mimi naona watu wengine wanalala hapa, sleeping sickness. Hii injili hii labda ukuwa na ugonjwa wa kulala, lakini si walaumu, labda unajua ukiwa nyumbani unaweza kuwa na kunguni na kusumbua usiku mzima, so ukifika hapa uko na amani. Tafadhali ukiona mtu akilala, wekelea kaleso, mwambie asante kwa kufika kwa God, mahali kuna amani. Maandiko inasema Daudi akatoa a very healthy ram after every 6 yards, 6 yards, 6 yards. I gave God my first cow. Unajua Masai na ng'ombe ni kama Wameru na nini, mnapenda kanisa sana? Sisi na ng'ombe tuko hivi. Mzee mmoja ng'ombe ilikufa yote. Hata sisi tuko na story ya wazee wengi ambaye baada ya kuona ng'ombe imeisha hata akajiua. Na wanasema on public, huwezi ishi bila ng'ombe. Baba zetu wanasema hivi, huwezi ishi bila. So akipeleka wakati wa kiangazi, mmoja alikuwa anapeleka ng'ombe inakufa. Ng'ombe ya mwisho alipokufa hata aliingia kwa hiyo maji. Ng'ombe ilienda ikakunywa maji ikakufa. Akasema sasa mimi kuna haja ya kuishi tena? Akaingia pia. So sisi tulizaliwa tukienzi ng'ombe sana. And my first cow yenye nilipewa. Umeitoa sadaka ukasikia kama Mungu amekunyang'anya. Wanasemanga tena memba, tena memba, mema unaende zako. Umeifanya memba ukashindwa uende zako. Siku hiyo nilitoa ng'ombe yangu ya kwanza, nilikuwa naabudu. Kwenda kumwambia mtu andika ng'ombe, ile breakthrough ikakatika ikakuwa breakdown kabisa. Nikatoka kwa ibada kabla ibada kuisha, nikaenda nyumbani, nilikuwa nimekasirika sana. Nimesikia kabisa, maana nilisikia roho inasema toa ng'ombe, toa ng'ombe. Mpaka nikasikia Mungu ananilazimisha. So nikaenda nyumbani nikaambiwa mbona umekuja mapema? Nikasema Mungu ndiye ameninyang'anya ng'ombe. Baada ya hapo, plot yangu ya kwanza enye niliomba sana, Mungu akaniambia, nikamwambia Mungu, Mungu nisaidie tu. Sina plot. Watu watajuaje pia mimi niko na wewe? Mungu ni I pray. Wakati nilioa nikamwambia mke wangu, kuliko twende honeymoon, twende mlima tuombe Mungu atusaidie, maana ile umaskini uko naye kwenyu na ile niko naye tukichanganya ni double. So tukaenda tukaomba, we fasted and we believed God for a plot. Tulipotoka Mungu akawa mwaminifu akatupatia hiyo plot. Nikiabudu kanisani nasikia sauti ya Mungu anasema toa plot. Nikafungua jicho moja kuangalia mama kama yeye anaambiwa na Mungu hivyo. Kajaribu kuangalia yeye ananyonyesha mtoto, nikasema huyu hata ambiwi. Kaambia wapendwa, andikeni plot. Another day I was just praying. Nikasikia Mungu sauti ananiambia toa shamba. Hai, umeiomba mpaka ukaomba ukasikia ukiambia Mungu, Mungu hata umezidi. Ng'ombe, plot, shamba tena. I bless the Lord. I married a person who understands the God that I'm serving. Kaambia mke wangu, we have to give God at least an acre. So we went, Ambia wapendwa twendeni mu. Kaleta surveyor na akatoa. From there tukaanza kupata kila kitu ovyo ovyo. Mimi sijai nunua ng'ombe, lakini ng'ombe yangu sasa at least imejaa boma. Sijai, from there, from one plot, leo sio moja, sio mbili, si tatu. Unajua wewe ndio you are a great enemy of yourself. Kwa sababu umewekea Mungu kiwango yenyewe, unaona kama hauamini. Ukipatia hiyo plot unaona kama hautaipata ingine. You don't trust God. Shamba yangu sio kubwa sana, maana baba yangu nilisema Wamasai ni wale watu wa kujifungua sana. We are 13 sons of one father. So shamba yetu ilipogawia ikawa ni tushamba tudogo tu yenye ukizikwa miguu inaweza enda shamba ya wenyewe. So lazima uwekwe hivi, sio hivi. But I said I'll give God. Hiyo ndio ilikuwa siri ya Daudi. Biblia inasema after every stick, kwa sababu anabeba. Usipobeba Mungu hautaelewa kutoa ni nini. Unaona kama unakuwa coerced, unaona kama pesa yako inaonekana. Na kuna neema hapa, hata I thank God nyinyi mko na neema tofauti sana, and may the Lord bless you. Kwa sababu watu wangu walikuwa wananiambia tulipofika, kwani hapa hakuna watu hawatoi sadaka? Sisi hatujatoa sadaka tangu tufike. Nilikuwa naambia muaccumulate basi, mtoe kubwa leo. Maana sisi we give every session. Na imekuwa hatulazimishi, imekuwa natural. Revival we give. Katikati ya conference mchana we give. Crusade we give. Tumetoa ovyo ovyo, naye Mungu anatubariki ovyo ovyo. Kenya kwa sababu watu wame abuse giving, ukiambia watu watoe unasikia ni kama unang'olewa jino. Watu wanatoa vitu vya madharau tu kwa Mungu. Unakuja unaweka kamisi nyingine yenye umefinya mpaka imechoka, ukiweka kwa kikapu ni kama inasema umenimaliza. Kihamsini kingine yenye imeraruka mpaka koti ya Kenyatta imeraruka. Na saa zingine watu wengine Mungu anawalazimisha tu. Mzee mmoja alikuwa ati anasikia wakati wa kutoa sadaka, ati akajifanya anaenda haja ndogo. Kaenda pale kwa choo, katoa kibeti yake, ilikuwa na 30,000. Sasa anafungua kuangalia mali 50 ilikuwa ndani ya hiyo ma 1000. Accidentally ikaanguka. Kujaribu kushikilia hivi kwa miguu, tung, kaenda kule chini. Aliingia kanisa akisema lazima ibomolewe. Lazima ibomolewe. Anaambiwa nini? Akasema lazima ibomolewe. Akakuja akiwa anaimba hiyo wimbo. Hebu mwambie mwingine kabla hujaanza hiyo wimbo, tolea Mungu. Naomba tusimame. Thank you Holy Spirit. As I conclude, Marosa la pataya taya. In verse 27 of the very book of First Chronicles 15, utaona Bwana Daudi pia akijua hauwezi beba sanduku la agano kama umevaa tu kama kila mtu. They had to have a decent dressing. Hebu soma ya mwisho First Samuel chapter 7 verse 1. Angalia vile walielewa. First Samuel chapter 7 verse 1. Vile walielewa sasa watabeba na heshima gani. So the men of Kiriath Jearim came to the ark of the Lord. They took it to the hillside home of Abinadab and ordained Eleazar his son to be in charge. In other version inasema they sanctify Eleazar ili achunge tu, walimtakasa. Wapendwa, kuna watu wamepoteza neema na wakapoteza Mungu kwa sababu hawakujua nini wanabeba. Jana we were following this message about making of Esther's and Joseph's kwa Wanarika wetu ama youth. Yusufu alielewa ni nini anabeba, na ndio alikataa kusharati kwa nyumba ya Potifa. He had an opportunity, but he understood. This afternoon as we pray, hebu tafakari. There are people who have lost some kingdom treasures carelessly. Kuna neema Mungu alikupatia ulipokuja kanisani, ulipoteza maana ulibeba carelessly. Ile bahati uko naye kidogo, bado Mungu hajakuondoa physically kama Usa. Usa hakubeba tena sanduku maana alikufa. Ohio piu, yeye alitoroka. Kuna watu sio Usa maana bado hujauliwa, lakini kuna watu ni Ohio maana walitoka kwa presence kabisa. Ohio hajaitajwa hata baada ya Daudi kurudi kwa First Chronicle 15 na kujua ni kina nani watabeba sanduku la agano. Ohio hakutafutwa maana yeye alienda kabisa. Kuna wasichana, kuna wamama, kuna men ambayo wako katika ibada. Wewe mwenyewe ndio unajua kuna kile nilipoteza. Kuna neema ulikuwa naye lakini ilipotea maana haukubeba na heshima. Kuna wakati ulikuwa unafunga na kuomba, haukuli. Siku hizi unakula ni kana kwamba utachinjwa December, ni kama utapelekwa butcher. Kuna wakati ulikuwa unaamka saa 9, siku hizi unalala ni kama una compete na maiti. Yes. Yes. Nataka leo tukiomba, wacha kujifanya uko na mtaratara. Eh? Peleleza moyo wako na maisha yako. Bwana amenituma na hii ujumbe kutoka Narok kwa sababu kuna watu Mungu anataka kuwarestore. Mungu anataka kukurejesha katika ile hali yako ya kwanza ya kubeba sanduku la agano kwa heshima. Ile gift ulikuwa nayo ya kushikilia madhabahu kwa matoleo, ilifika wakati ukasema, kwani kanisa niko peke yangu? Kila wakati ikisemekana toeni, mimi ndio natoa 20,000, 10,000, 100,000. Kwani watu wengine wako? Wewe si watu, wewe ni wewe. Kuna kitu unabeba. Kuna kiwango. God is a God of standard. Na kuna standard umewekewa na kila mtu hajawekewa. Sinaomba kwa unyenyekevu leo tunapoenda kuomba. Mimi sikujui, but God has spoken to you through my mouth that he wish you will carry him with a lot of fear and trembling. Kwa heshima, as a priest in your place of work. As we pray this afternoon, it's my prayer, my sincere prayer, that you will not be carrying God in vain. Kutakuwa na ishara kwenyu kwamba umebeba Mungu. Kutakuwa na ishara kwa familia kwamba Mungu ako na wewe. When we read in the book of Genesis 39 yesterday that, and the Lord was with Joseph. It's my prayer as I leave Githongo, people will be saying, and the Lord is with him or her, you. Wataona. Maana ishara ya kuwa na yeye itaonekana. Inua mikono yako. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama